Jina naitwa Profesa Josia Zefania Katani, ni rasi wa ndaki ya Mizengo Pinda ambayo iko mkoani Katavi. Chuo chetu ni campus ya Mizengo Pinda ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Chetu kinazo program tatu ambayo moja ni ya certificate ya tunasema tour guiding and hunting operation, lakini pia tuna diploma moja ambayo ni diploma in crop production and management, na tunao degree moja ambayo ni degree inayoitwa Bee Resources Management. Programu zote hizi tatu zilianzishwa kimkakati kulingana na mazingira ya eneo ambayo chuo chetu kipo. Na tukitaka kutoa historia fupi kwamba eneo lile tulipewa na waziri mstaafu ambaye ni waziri mkuu Mizengo Pinda. Kwa hiyo tukaangalia kwa maeneo yale tuanzishe programu gani, ndio tukaona programu hizo tatu zinaendana na mazingira yalivyo na shughuli zinazoendelea kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ni programu ambazo ziko pale kimkakati. Ile ya uongozaji wa watalii yenyewe kwa sababu ya ile Katavi National Park, lakini pia ya Bee Resource Management ni kwa sababu ya uwepo makundi mengi na makubwa ya nyuki, lakini ile ya Crop Production and Management ni kwa sababu mkoa wa Katavi ni mmoja kati ya mikoa minne inayozalisha mazao ya kilimo kwa wingi. Kwa hiyo ni programu ambazo zimewekwa kimkakati ili kuleta tija katika hizo nyanja tatu ambazo tumejikita zaidi. Kama kawaida, chuo chetu kinatoa mafunzo, lakini pia kinafanya tafiti zinazoendana na maeneo tunayofanyia kazi zaidi yakiwa maliasili, kilimo, mifugo, lakini pia tunafanya utoaji wa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo wananchi katika hali hizo tatu, tutakapokuwa tunatoa machapisho ya utafiti yatawasaidia wao tunapofanya shughuli za ugani kuwapa mbinu bora za uzalishaji mazao ya kilimo, lakini pia ufugaji wa kisasa na kwa sababu ya utalii tunatoa kama ni fursa ya vijana wetu kupata ajira. Kwa hiyo ni maeneo hayo matatu tunatoa elimu, utafiti na ushauri. Lakini pia hatuendi kutoa program kwa maana ya elimu maalum kama hiyo ya mafunzo kwa vijana ambao wana sifa, lakini pia tunazo short course fupi tunazotoa kwa wakulima wetu wanaotuzunguka katika vijiji vile. Kwa hiyo hatujaenda tu kwenye mafunzo, lakini pia na kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo uwepo wa chuo chetu bado una tija kwa sababu utaleta mabadiliko makubwa kwa wananchi wanaokizunguka chuo kile na mikoa jirani.
Jina naitwa Naftari Josephat, ni mhitimu mtarajiwa wa shahada ya kwanza ya sayansi ya usimamizi wa rasilimali nyuki kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ndaki ya Mizengo Pinda. Tunajifunza namna ya kuzalisha mazao mbalimbali yatokanayo na nyuki kama vile asali, nta, chavua, lakini sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki. Na katika inta tunajifunza namna ya kuongeza thamani katika mazao haya yatokanayo na nyuki. Kwenye hii inta tunajifunza kutengeneza mishumaa, lakini mishumaa ya design tofauti tofauti kama sehemu ya ujasiriamali. Kuna mishumaa ya shepu tofauti kulingana na mapendeleo ya wateja na soko lenyewe. Mbali na haya, pia wanafunzi tunajifunza kutengeneza kiwi. Kiwi ambayo unaweza ukapaka kiatu cha rangi yoyote. Pia kinasaidia kulinda ngozi ya kiatu na kupunguza au kumaliza kabisa tatizo la wale watu wenye tabia miguu akivaa kiatu kwa muda mrefu inatoa harufu akivua. Nachoweza kuambia vijana ambao wamekaa mtaani pengine hawajapata fursa hasa za kwenda shule, hasa kwa wale waliomaliza kidato cha sita, ninawaalika wanafunzi waliomaliza kidato cha sita, hasa waliochukua michepuo ya sayansi, ninawaomba kwa sababu kozi hii ni muhimu, kwa sababu unajifunza kwa nadharia na vitendo, inaweza kukusaidia pia kujiajiri baada ya kumaliza chuo, sio tu kwa kufuga nyuki, hata kwa kuongeza thamani mazao yatokanayo na nyuki na ukapata faida kwa kuuza sokoni. Lakini pia kupitia kozi hii inakusaidia wewe kujifunza namna bora ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwa kupitia ufugaji nyuki.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno GLOBAL, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.